Avic Town, Kigamboni, Dar es Salaam. Hapa ndipo ilipo kambi ya Young Africans Sports Club, mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, kombe kibindoni mara 27, 2020, 2021 na kwenda kutafuta taji la 28. Kiswahili chepesi unaweza kusema Young Africans Sports Club ndio watawala wa soka la Tanzania. Tumetembelea hapa kwa ajili ya kuzungumza machache. Kocha Juma Mwambusi amekuwa kwanza kuzungumza nasi na swali letu la kwanza ni hili hapa. Mwalimu Juma Mwambusi, Young Africans kwenye msimamo wa ligi iko kwenye nafasi ya pili, mechi 10, pointi 24, goli 12 za kufunga na goli 3 za kufungwa. Tunaiona wapi Yanga kuelekea kwenye mwisho wa msimu?
Nashukuru. Kikubwa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupa afya na ametujalia katika kile ambacho ametujalia, na tumeanza Yanga kama vile wanasema timu mpya, lakini ni timu ambayo inatakiwa itengenezeke na wachezaji ambao wako wana uwezo wa kujitengeneza Yanga ikaja kuwa nzuri. Na mwelekeo wetu kabisa na lengo letu kubwa ni kukusanya pointi nyingi kadri tunavyoweza mpaka mwisho wa msimu, basi ndio zitakazoamua na matokeo ya imani yetu na kubwa sana imani yangu kwamba yatakuwa upande wetu, kwa sababu vijana wana ari na sisi wenyewe walimu tuko tunaijenga timu kwa ushirikiano mkubwa na mwitikio wa wachezaji ni mzuri. Kitu kikubwa ni kwamba tunaomba tu kuwa pamoja na lengo ambalo tunataka tulifikie, kwa sababu msimu huu kwa kweli hatutaki utani kwa sababu ya matokeo tunayotaka kuyapata. Kwa hiyo tunataka kila mmoja ambaye anakwenda katika Yanga yetu ni kwamba awe katika njia ambayo tunaitaka sisi sahihi ya kupata mafanikio.
Vizuri. Young Africans Sports Club imepata matokeo kwenye viwanja vya ugenini na viwanja vya nyumbani pia. Imekuwa tofauti kidogo na miaka kadhaa iliyopita, pengine kupata matokeo ugenini imekuwa shida kidogo. Pengine benchi la ufundi, nini ambacho mmekibadilisha kwa wachezaji mpaka hii inafanikiwa hivi?
Kikubwa kwanza ni jinsi gani tunaenda kucheza hizo mechi za ugenini pamoja na nyumbani. Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba lengo letu kubwa sana ni kupata matokeo, kukusanya pointi nyingi bila kujali tunachezea wapi, kwa sababu kila mtu anacheza katika viwanja vyake vya ugenini na nyumbani. Sisi tunataka kuona kama uwanja wote sisi tunakuwa wenyeji, tukiwa nyumbani, tukiwa ugenini, basi tuwe na uwenyeji na ugeni uwanja wa ugeni kama vile tunakuwa na uwenyeji wa uwanja wa nyumbani. Tunajua viwanja vina changamoto nyingi vya ugenini, lakini na wachezaji tunawaambia wajikama freji katika kichwa kuangalia ule uwanja wowote. Kama unaona unakumbuka tumevunja mwiko Morogoro na uwanja wenyewe mbaya, lakini tukasema tucheze katika mazingira yale kwa mbinu ambazo tukazokuwa zimetarajia na zikatuletea matunda.
Wanaposema kwamba Yanga sasa imebadilika kutoka kucheza dakika chache mpaka kucheza dakika 90 ikiwa kwenye nguvu ile ile ambayo imeanza nayo, lakini nyuma ya hayo kunakuwa na kelele za kwamba ushindi unapatikana lakini si wa magoli mengi. Kitaalamu hili nyinyi mnalitizamaje kwenye benchi la ufundi?
Hilo ni kitu kikubwa, changamoto. Unajua wakati tunaweza tukafunga magoli mengi kutokana na nafasi tumezitengeneza na kutokana na wakati ule mbinu zile kukubalika na wachezaji wetu. Tumewapa hilo quiz kwamba tunasema hii ni changamoto kubwa kwa sababu tunacheza vizuri, tunafika sana golini, lakini utulivu, unasema composure katika goli au target, hilo kidogo kunakuwa kuna mapungufu. Kama unavyojua hata Jerusalem haijajengwa siku moja. Sisi walimu hatuna haja ya kukata tamaa kwamba tutapambana kuhakikisha tunapata matokeo, pia ikiwezekana magoli mengi sana kuliko tunavyopata kipindi hiki ambacho tunakwenda nacho.
Ni asilimia ngapi unakubaliana na wale wanaosema kwamba Yanga sasa hivi ina ukuta imara sana au ina safu nzuri sana ya ulinzi, lakini bado haijawa na safu kali ya ushambuliaji? Watu hao unawaelewaje?
Kikubwa tunasema tumeweza kujilinda vizuri na tumeweza kutengeneza nafasi za kushambulia. Sasa utofauti wake ni kwamba kuna utulivu fulani katika nafasi ya kujilinda na vile vile hakuna utulivu sana kwenye nafasi ya ushambuliaji. Kwa hiyo ninaposema ni kwamba bado kuna makosa mengi wanafanya katika defense na vile vile makosa mengi wanafanya katika ushambuliaji. Kwa hiyo makosa ambayo wanafanya katika ushambuliaji yanatugharimu kwa sababu lengo na madhumuni ni kupata ushindi wa magoli mengi, lakini tunatengeneza nafasi nyingi hatupate magoli hayo yanayotarajiwa. Lakini vile vile makosa yanafanyika katika defense lakini hayaleti madhara sana katika upande wetu wa timu. Kwa hiyo kwanza niseme niwapongeze watu wanaocheza katika nafasi za ulinzi, vile vile niwatakie heri na wale wanaocheza katika nafasi za ushambuliaji, kwamba tunapopata nafasi lazima tu utilize, ni kumalizia katika nafasi nzuri, kufunga magoli kama kadri tunavyoweza. Nadhani tutalishughulikia ile swala, kwa sababu hata timu yote kwanza inaanza kujengwa, inajengwa katika defense. Tunajenga nyuma, tunakuja katikati mpaka kwenda mbele. Kwa hiyo ukiangalia ni mechi 10 tumecheza tu, ni mapema mno kuweza kutoa majaji kama tumekwama sana katika ufungaji. Kwa hiyo nasema mechi 10 ni chache, tuangalie tuile na subira na marekebisho yanaendelea kufanyika.
Tunazungumza kuhusiana na namna ambavyo kikosi kinakwenda, namna ambavyo watu wanapokea yale ambayo yametokea sasa hivi kwa maana ya matokeo mazuri. Bado kuna shida shida nyingi kwa namna watu wanavyosema. Inaonekana kama kuna shida kwenye midfield kwamba hakuna kiungo mchezeshaji. Hili nyinyi mmeliona au ni watu tu ambao wanapenda kutizama mambo kiwepesi, kiufundi?
Kiufundi sisi tunasema wachezaji tunao, lakini kikubwa ni kama nilivyosema tuna mechi chache, wachezaji wapya wengi kwenye kikosi, muunganiko ule ambao unataka tuupate sisi, ambao utatusaidia sisi kutokana na mifumo tunayocheza ya kuweza kuhakikisha pale panacheza vizuri na watu wanatengeneza nafasi nzuri nyingi, tuseme kama tunavyotengeneza hivi nafasi ambayo tunaonekana zitatengenezwa nafasi nyingi sana kama hii timu itakuwa na muunganiko ule ambao tunahitaji kama si walimu. Kwa hiyo tuseme mimi kabisa wachezaji wa kiungo wapo, wachezaji wa malizaji wapo. Kama kuna mapungufu basi mechi 10 haziwezi kutuambia kama ikatupa mwanga halisi na tukamjua mchezaji huyu mpaka kiasi hichi tumemwambia sisi abadilike, amekosa kubadilika. Kwa kadri tunavyokwenda na sisi kama ni walimu, ukiangalia chief coach na mimi pamoja na benchi zima la ufundi, ni kwamba tunaangalia jinsi gani ya kuweza kufanya kuboresha zaidi katika eneo ambalo lina mapungufu. Tunaanza nyuma, tunakuja katikati, alafu vile vile tutamalizia na ushambuliaji.
Tulicheza dakika 85 tukiwa mbele ya goli moja kwenye mchezo dhidi ya Simba, wakaja kusawazisha mwishoni kabisa. Pengine labda watu wengi utakuwa bado hatuelewi tulikosea wapi mpaka ikatengenezwa nafasi ya wao kusawazisha goli.
Mpira ukisha sisi tulishakuwa tunaongoza na wenzetu opponent walikuwa wanacheza kutafuta nafasi ya goli. Sasa kama tulivyowaambia katika changing room wachezaji kwamba hatuendi ku defense, hatuendi kulinda goli, tunakwenda kutafuta goli la pili. Na kama walikuwepo uwanjani umeona tumeweza kutengeneza nafasi mbili ambazo wachezaji ungekuwa na utulivu tungekuwa tunaimaliza ile mechi kama kwa 3-1 mfano, kwa sababu tumekosa goli clear chance mbili ambazo tumeweza kuzipoteza. Tunasema utulivu, uchezaji ulikuwa haupo na tuna rush, yani papala kufanya maamuzi ya kuweza kufunga, kwa sababu pale ukiwa kwenye goli katika nafasi sita ile wanasema box dogo, ni kwamba unatakiwa sana upasie au ufunge kuliko kupiga. Kwa wakati mwingine tunadhani tunaweza tukarekebisha na kuambia wachezaji kwamba tuwe watulivu sana katika composure. Ile pressure imekuwa kubwa kwa sababu wachezaji walishaona muda umekwenda, na vile vile kulikuwa kuna mawazo mengi kwamba tunataka tumemaliza mechi sasa, kumbe bado dakika mpaka refa atakaposema maliza mchezo ndio sasa, na lack of concentration, kwa sababu kama goli tumefungwa la kona, tumeona makosa katika marejeo, tumeona nini ambacho kimefanyika makosa. Kwa hiyo sisi walimu tutarekebisha.
Kwenye mchezo wa mwisho tumecheza wa kirafiki hapa, nafahamu kwamba tunakwenda kucheza mchezo wa ligi wiki ijayo. Mlimingiza au kikosini kijana wa timu ya under 20 anaitwa Omar Chibada. Mmekiona nini kwake na matarajio yakoje sasa kwa namna alivyocheza?
Sisi walimu huwa tuna mawasiliano na tunafuatilia timu yetu ya kikosi cha pili. Kuna vijana wako pale wazuri ambao tukiona wazuri huwa tunawaita kuja kucheza. Mmoja wapo ni huyo Omari, kwamba tumeshatengeneza mazingira, ndio maana tulimuita huku. Hata kama isingekuwa kuna Taifa Stars, lakini alikuwa ni mchezaji mmoja ambaye tumemuita sasa kwenye timu kubwa kuangalia maendeleo yake katika vile tulivyokuwa tunapata na kumfuatilia kupitia mwalimu wa kikosi cha pili. Kwa hiyo tunapata maendeleo yao na sisi tumemchukua, tumeweka, tunaona tutakuwa naye na nadhani hata tutakuwa naye katika kikosi kikubwa ili azidi kupata uzoefu zaidi na tuone kuna mapungufu fulani tumrekebishe na yale mazuri yake tuyaendeleze.
Dakika moja mwalimu ya kuambia chochote wana wa Young Africans Sports Club.
Yanga tunasema kitu kubwa, kama ninavyojua mashabiki na wapenzi na wanachama wa Yanga mara nyingi wanataka mafanikio, wanataka ushindi. Hilo ni la kwao kubwa, wanataka furaha katika nyoyo zao. Sisi tutapambana kuhakikisha wanapata furaha wanayoitarajia.
Shukran. Huyo ni kocha Juma Mwambusi. Tulikuwa tunazungumza machache hasa baada ya kumaliza mchezo wa kirafiki dhidi ya African Lyon kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi weekend iliyopita. Hii ni Yanga TV.